Utangulizi. Sikukuu ya Corpus Christi. Corpus Christi ni sikukuu muhimu sana katika Kanisa Katoliki. Inasherehekea uwepo halisi wa Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Sikukuu hii hufanyika Alhamisi baada ya Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Ni wakati wa Wakatoliki kutafakari juu ya fumbo na zawadi ya Ekaristi. Ekaristi ni chanzo na kilele cha maisha ya Kikristo. Ni mwili, damu, roho na uungu wa Yesu Kristo. Wakatoliki wanaamini kwamba mkate na divai vinakuwa Ekaristi wakati wa misa. Mabadiliko haya huitwa transubstantiation. Corpus Christi inasisitiza umuhimu wa Ekaristi. Inawakumbusha Wakatoliki upendo wa Mungu kwao. Yesu alijitoa mwenyewe msalabani kwa ajili ya wokovu wa wote. Katika Ekaristi anaendelea kujitoa kwetu. Sikukuu hii ni wakati wa ibada ya hadhara na maandamano. Ni ishara inayoonekana ya imani na kujitoa kwa Ekaristi. Corpus Christi ni sherehe ya umoja, upendo na uwepo wa Mungu kati ya watu wake. Maono na amri za Papa. Kuzaliwa kwa sikukuu. Sikukuu ya Corpus Christi ina mizizi yake katika maono ya Mtakatifu Juliana wa Liege. Katika karne ya 13 alipata maono ya mwezi mzima na doa jeusi. Hii ilifananisha mwaka wa liturujia wa kanisa kukosa sikukuu iliyojitolea kwa Ekaristi. Papa Urban IV alianzisha rasmi sikukuu hiyo mnamo mwaka 1264. Alishawishika na maono ya Mtakatifu Juliana na muujiza wa Ekaristi wa Bolsena. Muujiza huu ulihusisha hostia iliyowekwa wakfu kutoa damu. Iliimarisha imani ya kanisa katika uwepo halisi. Mtakatifu Thomas Aquinas, mwanateolojia mashuhuri, alichukua jukumu muhimu katika kuunda sikukuu hiyo. Alitunga liturujia ya Corpus Christi ikijumuisha nyimbo na sala. Maandiko yake juu ya Ekaristi bado yanasomwa na kuthaminiwa leo. Sikukuu hiyo ilipata umaarufu haraka kote Ulaya. Ikawa wakati wa maandamano makubwa na maonyesho ya hadhara ya imani katika Ekaristi. Pia iliwahimiza wasanii na wanamuziki na kusababisha uundaji wa kazi nyingi za sanaa zilizojitolea kwa mada hii. Tapestri ya imani duniani, sherehe za Corpus Christi. Leo, Corpus Christi inaadhimishwa ulimwenguni kote kwa furaha kubwa. Kiini cha sherehe hiyo kiko katika misa. Wakatoliki hukusanyika kupokea Ekaristi na kushiriki katika sala na nyimbo. Baada ya misa, jamii nyingi huandaa maandamano. Sakramenti takatifu iliyowekwa katika monstrance hubebwa kupitia mitaani. Maandamano hayo yanaashiria uwepo wa Kristo kati ya watu wake. Ni ushuhuda wa hadhara wa imani na kujitoa. Mitaa mara nyingi hupambwa kwa maua na mabango kwa ajili ya tukio hilo. Watu huunda madhabahu za mapambo kando ya njia ya maandamano. Wanasimama kusali na kuimba nyimbo wakati sakramenti takatifu inapita. Corpus Christi pia ni wakati wa sherehe za jamii. Parokia huandaa chakula, muziki na hafla za kitamaduni. Mikusanyiko hii hukuza hali ya umoja na kuwa mali ya waumini wenzao. Roho ya kudumu ya Corpus Christi. Corpus Christi inabaki kuwa ushuhuda wenye nguvu kwa imani ya Kikatoliki. Inasisitiza jukumu kuu la Ekaristi katika maisha ya waumini. Ni ukumbusho wa upendo mkubwa wa Mungu. Sikukuu hiyo inatualika kuimarisha uhusiano wetu na Kristo. Kupitia Ekaristi tunapokea lishe ya kiroho. Tumeunganishwa na Kristo na sisi kwa sisi. Corpus Christi inatuita kushiriki upendo huu na wengine. Inatuhimiza kuwatumikia wale wanaohitaji. Inatukumbusha kwamba sisi sote ni viungo vya mwili mmoja, tumeunganishwa katika Kristo. Sikukuu ya Corpus Christi inaendelea kuungana na mamilioni ya watu ulimwenguni kote. Ni sherehe ya imani, umoja na uwepo wa kudumu wa Mungu katika maisha yetu. Inatukumbusha nguvu ya mabadiliko ya Ekaristi. Inatuhimiza kuishi maisha ya upendo,